Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin, wa sallallahu wa sallama ala sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, usikum wa nafsi bitaqwallahi subhanahu wa ta'ala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehma kiongozi wa umma tukufu wa daraja Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ninawahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii yeye. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala arhamur rahimin, ni mwenye huruma mno kuliko yoyote mwenye huruma. Allah ana huruma kwa waja wake kuliko mama kwa mtoto wake. Kipindi cha Mtume sallallahu alayhi wasallam, baada ya kumalizika vita ya Hawazin, kuna mwanamke mmoja alikuwa anamtafuta mtoto wake. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa anamwangalia yule mwanamke na maswahaba pia walikuwa wanamwangalia. Ghafla yule mama akamuona mtoto, akamchukua, akamweka tumboni kwake, kwa maana bana tumboni kwake, akiwa anamuonesha ile huruma aliyokuwa nayo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatumia fursa ile kuwauliza masahaba, akawauliza, atarauna hadhihi almar'a tarahat waladaha fi nnar, je, mnamuona huyu mwanamke amemtupa mtoto wake kwenye moto? Angalia swali alilowauliza na kitendo alichokuwa anakifanya yule mwanamke. Mwanamke baada ya vita anamtafuta mtoto wake mdogo, amemuona, anamkumbatia, anamwangalia angalia, anamkagua. Maswahaba wanamuangalia anachokifanya na Mtume anamuangalia. Halafu Mtume anawauliza maswahaba, je, mnamuona huyu mwanamke amemtupa mtoto wake kwenye moto? Masahaba wakajibu wakasema hapana, manake hamtupi kwenye nini? Kwenye moto, bali anaonekana ni mwenye huruma sana kwa mtoto wake, anamuangalia vizuri sana kwa mtoto wake kama ameathirika na chochote. Mtume akawaambia, lallahi arhamu biibadihi min hadhihi almar'ati biwaladiha, wallahi Mwenyezi Mungu ana huruma mno kwa waja wake kuliko huyu mwanamke kwa mtoto wake. Mwenyezi Mungu ana huruma mno kwa waja wake kuliko huyu mwanamke kwa mtoto wake. Ndugu yangu Muislamu, unaweza ukaona kwa rehma zake na huruma zake Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumba, lakini pia ametupa riziki, ametulisha, ametunywesha, ametuvalisha, Ametukinga na kila aina ya mabalaa. Kwa rehma zake ametuongoza tukawa Waislamu, tukawa na imani, pia tukatenda matendo mema. Kwa huruma zake ametufundisha vile ambavyo sisi hatukuwa tunavijua. Kwa huruma zake ametuteremshia mvua, ametuoteshea mimea mbalimbali. Kwa huruma zake atawaingiza waja wema waumini kwa rehema zake waliofanya mazuri peponi, lakini pia vile vile atawaokoa na moto wa Jahannam. Ndugu yangu Muislamu, ukizingatia unaweza ukaona fal umuru kulluha birahmatillah, mambo yote ili yaende vizuri na yawe vizuri lazima ipatikane rehma na huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mja mwanadamu yupo katika kilele cha hitajio ya huruma za Allah subhanahu wa ta'ala kuliko mara nyingine mtu mwenye njaa anavyohitajia chakula au mtu mwenye kiu anavyohitajia maji. Na haiwezekani mwanadamu asihitaji huruma za Allah subhanahu wa ta'ala hata kwa kupepesa jicho tu, muda wa kupepesa jicho tu, kufumba na kufumbua, akawa akasema sina haja na huruma zake na rehema zake. Haiwezekani. Na ndiyo maana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akawa anatuambia lan yadkhula ahadan au lan yudkhila ahadan minkum amaluhu aljanna, hayatomuingiza yoyote kati yenu matendo yake peponi. Yani akayategemea matendo yake, akasema kwa matendo yangu 100 kwa 100 yataniingiza peponi, nitaingia peponi kwa matendo yangu. Qalu, masahaba wakamuuliza Mtume, wala anta ya Rasulallah, hata wewe Mtume, kwa maana hutoingia peponi kwa sababu tu ya matendo yako unayoyafanya? Mtume akawaambia, wala ana, hata mimi pia, illa an yataghammadani Allahu minhu bifadli wa rahma, isipokuwa Mwenyezi Mungu akinifunika na fadhila zake na rehma zake. Ndugu yangu Muislamu, kwa utangulizi huu, wiki iliyopita tulizungumza kwa nini baraka, neema za Allah zinaondoka kwenye maisha yetu. Kwa utangulizi huu nataka kuzungumza leo ni zipi sababu zinazoleta rehma na huruma ya Allah kwenye maisha yetu. Tuliziona kwa kina kwa nini zinaondoka rehma, kwa nini zimeondoka huruma za Mungu kwenye maisha. Sasa leo tuyaangalie vipi tufanye, sababu zipi tukizifanya, mambo yepi tukiyafanya yatasababisha yatuletee rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huruma zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia kama wewe umedumu na matendo mema, lakini bado usitegemee matendo yako ndiyo yatakuingiza wapi? Peponi. Hii haina maana kwamba eti basi ngoja tu nifanye mabaya kwa sababu kuingia peponi ni kwa rehma za Allah. La, ukifanya hivyo utaingia motoni na utakuwa umezikosa rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani hii ni sawa sawa na mtu ambaye anasema hivi, kuna hadithi inazungumza kwamba mtu akiingia msikitini na akakaa msikitini, kilichomuweka msikitini anasubiria swala ili aswali nyuma ya imamu, anasubiria swala. Huyu mtu huwa analipwa na kuhesabiwa yupo kwenye swala kabla hajaswali tena kwa ukamilifu. Je, huyu mtu wakati panakimiwa yeye akitoka, sasa mbona nishapata thawabu zenyewe? Kumbe kilichomuweka yeye sio kuswali, alikuwa anasubiri watu wakimu ili atoke. Kwa hiyo hamna atakachokipata. Kwa hiyo rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala haina maana ujibweteke ufanye ovyo ovyo, utasema Mungu ana rehma na nitazipata rehma zake. La, fanya matendo mazuri, kwa sababu huko kuwafikishwa kufanya matendo mazuri ni rehma za nani? Za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, Kwa nini tumefululiza kuongea haya? Nyoyo za wanadamu, nyoyo za Waislamu, tunajiweka mbali sana na Allah, na wakati huo huo tunajiona kwamba sisi tunajiweza wenyewe kujiendesha, kila kitu tunajiweza. Allah uwepo wake kwetu hauna haja yoyote. Ndugu zangu, mawazo haya ndiyo yametufikisha hapa tulipo. Mawazo haya ndiyo yametufikisha hapa tulipo. Ndugu yangu Muislamu, rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni nyingi, na ili tuzipate yako mengi ya kufanya. Tutayaangalia machache kulingana na muda, kama tulivyoangalia machache katika wiki iliyopita. Moja ya mambo ni rahmatul khalqi, kuwaonea huruma viumbe wa Allah. Kuwaonea huruma viumbe wa Allah. Kaifa yuridu al-abdu rahmatallah wa huwa la yarhamu ibada. Inawezekanaje? Vipi mtu ahitaji rehma za Allah hali ya kuwa yeye mwenyewe hawahurumii viumbe wa Allah? Ukihitaji rehma za Allah, wape huruma, wahurumie viumbe wa Allah. Mkubwa amuhurumie mdogo, mdogo amuheshimu mkubwa, ili kila mmoja ifikie muda awe anamuonea huruma mwenzake pale anapomuona yupo katika hali fulani sio nzuri. Viumbe wa Allah, iwe mwanadamu mwenzako ama mara nyingine yawezekana hata wakawa wanyama, wote waonee huruma viumbe wa Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala nawe pia atakuonea huruma. Tendo hili la mtu kujihisi ndani ya nafsi yake uchungu pale anapomuona mwenzake anaharibikiwa, anapomuona mwenzake anahitaji, akajisikia uchungu ndani ya moyo wake na akamuonea huruma, akaamua kumsaidia, tendo hilo basi Allah Subhanahu wa Ta'ala naye huwa anatelemsha huruma kwa mtu huyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, irhamu au arrahimuna yarhamuhumur rahman, arrahimuna yarhamuhumur rahman, wenye huruma pia Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa anawapa huruma, anawaonea huruma naye. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa, waoneeni huruma waliopo duniani, nanyi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuoneeni huruma. Aliyopo mbinguni Allah Subhanahu wa Ta'ala, nanyi pia atakuoneeni huruma. Ndugu yangu Muislamu, hebu tuyaangalie maisha yetu leo, namna ambavyo huruma ilivyotoweka kwenye nyoyo za watu. Kila mmoja anajijali yeye. Imefikia muda pengine mzazi huwa anaonekana na huruma kwa mtoto wake, lakini sasa hivi unakuta baadhi hata mtu hana huruma hata kwa mtoto wake. Yaani mtoto wake anamuacha alivyo, yuko tayari mara nyingine kumwonea huruma rafiki yake, lakini sio mtoto wake, sio familia yake. Arrahimuna yarhamuhumur rahman. Tukihitaji huruma za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni wajibu wetu nasi tuwaonee huruma viumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo lingine, al-iktharu min at-taubati wal istighfar, kukithirisha, kufanya uwingi wa kuomba msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutubia makosa mbalimbali tuliyoyafanya. Makosa na madhambi mbalimbali huwa matokeo yake ni kuondoa rehma za Allah kwenye maisha ya mfanyaji, lakini mara nyingine hata maisha ya wale wanaomzunguka yule mfanyaji. Madhambi yanaweza kuondoa huruma za Allah kwa mfanyaji na mara nyingine wale wanaomzunguka yule mfanyaji. Mara nyingine wengine wanaathirika, sio kwa sababu wao wamefanya, bali kwa sababu wamezungukwa na wanaofanya. Kwa mfano huwa unatolewa kwamba Watu wapo kwenye jahazi, kwenye meli, wanasafiri. Kuna watu wa juu na wa chini. Wale wa juu ya meli ndio ambao kule juu kuna maji ya kunywa. Hawa wa chini wakihitaji maji lazima watoke chini wakawasumbue wale wa juu, wawagongee, wawafungulie, wawape maji. Wale wa chini wakasema hivi, ili tusiwasumbue nyinyi wa juu, basi sisi huku chini, si ndio kwenye maji huku chini, tunatoboa hii meli ili maji yaingie, tusiwasumbue wenyewe ambao mliopo juu. Angalia, wale wa juu wakiamua kuwaacha hawa wa chini watoboe ili wasiwasumbue, ni kweli watakuwa hawakusumbuka? Maana yake wakiwaacha wale wa chini wakitoboa meli, meli itajaa maji, watazama wale wa chini na wale wa juu. Lakini wakati huo huo wakiamua kuwazuia, hapana, sio usumbufu, basi njooni kila mnavyotaka, wataokoka wale wa chini na wa juu. Dhambi akifanya mwenzako anavyofanya, muonee huruma. Miongoni mwa huruma ni kumfuata na kumwelekeza unachokifanya sio sahihi. Kama wewe huwezi moja kwa moja kumwambia, tafuta mtu ambaye yeye anaweza akamwambia, bwana, rafiki yako, ndugu yako, mtoto wako, mjukuu wako, anachokifanya 1 2 3, hebu mwambie, muelekeze, muonee huruma. Ukisema mbona ni yeye tu, muache aendelee, anaweza akaharibikiwa yeye na wewe pia unayesema ngoja muache aendelee. Ndugu yangu Muislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotuzungumzia ndani ya Qur'an, anapomzungumzia Nuhu alayhi salatu wassalam, alipokuwa anawaelekeza watu wake, mwisho Nuhu akasema faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, nikasema mimi muombeni msamaha Mola wenu, kwani hakika ya Mola wenu ni mwingi sana wa kukubali nini? Msamaha. Innahu kana ghaffara, mwingi sana wa kusamehe. Muombeni msamaha Mola wenu, kwani yeye ni mwingi sana wa kusamehe. Baadaye akaanza kutoa faida za kwa nini waombe msamaha na Mungu akiwasamehe nini watapata. Akawaambia yursili samaa alaikum midrara, Mwenyezi Mungu atawashushia mvua nyingi nzuri yenye kheri na rehma. Mwenyezi Mungu atawateremshia mvua nzuri nyingi yenye kheri. Wayumdidikum biamwalin wa banin, atakuongezeeni vipato, atakuongezeeni mazao, mtavuna vizuri. Wayumdidikum biamwalin wa banin, atakuongezeeni mali, mali zenu zitakuwa, lakini pia atawapa watoto. Wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhara, atakupeni jannatin, kwa maana mashamba yenye rutuba yanayotoa vizuri mazao yake, lakini pia atakupeni mito ambayo inatoa maji vizuri na maisha yatakuwa mazuri. Angalia, haya ndiyo ambayo yatakayokuwa ni faida kwa yule ambaye atakayeomba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Rehma za Allah zinakuja kwa mtu kuomba msamaha. Mara moja panasemwa, bwana mmoja alikuwa amekaa anatoa darsa kwenye kikao kile, akaja mtu mmoja akija kumwambia, bwana, tunakuomba mvua kwetu kule zimekata, mvua zimekata, hakuna, tunakuomba wewe ni mtu mwema, nyanyua mikono umuombe Allah subhanahu wa ta'ala ili mvua zije. Yule bwana akamwambia, istaghfirillah, muombe msamaha nani? Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Akaondoka yule bwana. Kikao kile kile muda ule ule, kabla hawajaondoka akaja mwingine akaambia, bwana, nimeoa mimi nina miaka sijui 7 8 9 10, lakini sijapata mtoto mpaka leo hii. Na kuomba wewe ni mtu mwema, mwambie Allah subhanahu wa ta'ala na mimi nipate mtoto. Yule bwana anayetoa darasa akamwambia, jibu akamwambia, na anamwambia istaghfirillah, muombe msamaha nani? Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kaondoka, kuna mwingine akaja akasema, bwana, sisi kwa tatizo sio mvua. Mwingine anakuja, sio mvua, lakini bwana tunalima, ila ndio hivyo, unanunua mbegu kilo 10 unakuja kuvuna kilo 1. Yaani hakuna mazao, hupati vizuri, huvuni vizuri. Akamwambia, kwa kuwa tatizo ni mavuno, mimea haitoi vizuri mavuno, istaghfirillah, muombe msamaha Mwenyezi Mungu.
Wanafunzi baada ya wale watu kuondoka wakashangaa, mbona mtu wa kwanza ameomba mtoto, umemwambia muombe msamaha Mwenyezi Mungu. Huyu amesema mvua hazinyeshi, mwambia muombe msamaha Mwenyezi Mungu. Huyu anasema zinanyesha lakini mavuno mabaya, umemwambia muombe msamaha Mwenyezi. Kwa nini inakuwaje? Akawasomea hii aya, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa. Inaendelea aya inataja, yani inatatua tatizo la kila mmoja katika wale ambao walikuja kuuliza yale maswali, kumuomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Leo watu huwa wanaomba kuomba msamaha, wanaona kama vile mbona mimi sijakosea, mimi naswali swala tano bwana, niombe msamaha wa nini? Mtu anaweza akasema mimi naswali, niombe msamaha wa nini? Mwingine anasema mimi mbona ndio muasi muwa ovyo kila muda, niombe msamaha wa nini? Ndugu yangu Muislamu, jione mwema utakavyojiona, lakini maumbile ya mwanadamu ukamilifu wake ni kufanya nini? Kukosea. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, tayari yeye na Allah alishaambiwa umeshasamehewa dhambi zako, ma taqaddama wa ma taakhara, umesamehewa. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam anasemaje? Anasema yeye alikuwa, mimi kwa siku nilikuwa namuomba msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa siku moja mara 100 au zaidi ya 100. Namuomba msamaha na natubia kwake kwa siku mara 100. Huyu Mtume tayari ameambiwa na ndani ya Qur'ani, imo ndani ya Qur'ani, amesamehewa madhambi yake yaliyopita na yajayo, lakini kwa siku anamuomba msamaha mara 100. Mimi na wewe ambao hatujapata kibali hicho cha kuambiwa tu umesamehewa na Allah, kwa siku tunamuomba msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara ngapi? Mara nyingine mtu anaomba msamaha pale tu anapomaliza kuswali. Haya, wewe unaswali kile Ijumaa, ina maana wewe kwa wiki unaomba msamaha mara moja. Haya, wewe unaswali kila siku, kila kipindi unaswali, mara ngapi unaomba msamaha? Na wengine wanapoomba msamaha haombi msamaha kutoka ndani ya moyo, bali ni kwa sababu ni neno amelizoea kusema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Sio liwe tu mujarradul kalima taquluha bil lisan, kwa sababu tu ni neno jepesi unalisema kwenye mdomo, kwenye ulimi wako. La, liseme likitoka ndani ya moyo wako. Mwenyezi Mungu, naomba unisamehe, 1 2 3 yamekaa vibaya, nisamehe Mwenyezi Mungu, kwa sababu dhambi mara nyingine ni miongoni mwa vikwazo vinavyokuzuia wewe kukubaliwa dua yako. Kwa hili ni jambo la pili, ni kumuomba msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi. Jambo la tatu, al-infaqu fi sabilillah, kujitolea katika njia za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo wengi tumekuwa wagumu kutoa kwa ajili ya Allah, lakini ni wepesi kutoa kwa ajili ya mambo mengine ambayo mwisho wake ni hasara zinarudi kwetu sisi. Kutoa kwa ajili ya Allah tumekuwa ni wagumu, lakini kutoa kwa ajili ya mambo mengine ya hovyo hovyo tumekuwa ni wepesi. Mtu anaweza akasema mimi kwa sababu timu yangu inacheza, inabidi niichangie timu yangu, basi nitakwenda kununua tiketi ya VIP 150,000 nitatoa. Wapi bwana, ndio zenyewe zinazoanza kuisha. Lakini pengine anapoingia msikitini au sehemu yoyote anatakiwa bwana, kuna sadaka imeungua taa shilingi 4,500, ndani ya watu 30 4,500 haikamiliki. Watu 30 4,500 haikamiliki. Hebu tuangalie namna hiyo tulivyokuwa wagumu kutoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakati kumbe kutoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni miongoni mwa mambo yanayovuta au yanayoleta rehma za Allah na huruma zake kwenye maisha yetu. Ndugu zangu Waislamu, hebu tutoe, na tunavyotoa tuwe na yakini Allah Subhanahu wa Ta'ala atatulipa, na atatulipa iliyokuwa bora zaidi. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allahi huwa khairan wa a'dhama ajra. Chochote mtakachokitoa katika mali kwa ajili ya Allah, chochote mtakachokitoa kwa ajili ya Allah, tajiduhu inda Allah, kwa Allah mtakapofika kwa Allah mtakikuta. Tena mtakikutaje? Huwa khairan wa a'dhama ajra, kikiwa bora na kina malipo makubwa zaidi kuliko vile ambavyo wewe ulivyotoa. Kwa hiyo kutoa kwa ajili ya Allah ni miongoni mwa mambo ambayo yanayoleta rehma au huruma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hii kutoa inaanzia nyumbani kwako, kwenye familia yako. Anza kuihudumia familia yako, uhudumie jirani yako, Msaidie jirani yako, toa kwa ajili ya Allah sadaka, kwa ajili ya maendeleo mbalimbali ya Uislamu na Waislamu kwenye misikiti na kwenye sehemu mbalimbali. Toa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ili tuweze kupata rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia miongoni mwa mambo muhimu yanayoleta rehma za Allah, iqamu salah, kuidumisha sala, kuswali swala tano, kutoa zaka, kumtii Mtume sallallahu alayhi wasallam ni miongoni mwa mambo yanayoleta rehma za Allah. Kuswali. Leo pengine mtu anaweza akawa anaswali kama vile tu ngoja tu niende nikamsaidie, nikampe, nikaonekane tuwe pamoja. Na ndio maana leo unaweza kuona swala zetu hazituzuii na mabaya, swala zetu hazitubadilishi mfumo wa maisha yetu. Hovyo hovyo zetu bado tunazo hali ya kuwa tunaswali. Kwa nini? Pengine mtu ima anaswali kwa kuchagua, kwa sababu alfajiri ili awai kazini, basi anaamka mapema na anaswali alfajiri. Kwa sababu isha ili alale mapema, basi anawahi kuswali isha ili aweze kulala mapema. Na ndio maana kuna baadhi ya watu mara nyingine mtu kwa sababu timu yake inacheza anaswali ya dhuhuri saa 8:30. Dhuhuri saa alasiri anaswali saa 8:30 ili awai mpirani, kwa sababu ile saa 10 ndio mpira unaanza, lakini si nitakuwa nishaswali tayari. Na kama akiacha basi atakuja kuswali muda wa magharibi, lakini mbona nimeswali, nimeshaikadha bwana, nishailipa. Swala zetu hatuziswali inavyotakiwa. Kuswali inavyotakiwa kunaleta rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa aqimu sala wa atu zaka, simamisheni swala, dumisheni swala, toeni zaka. Wa atiu ar-rasul, na mtiini mtume, la'allakum turhamun. Hakika kwa kufanya hivyo mtapata rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuhurumie kwa huruma zake na atusamehe kwa msamaha wake, kwani yeye ni mwingi wa ni mkarimu tena ni mwenye ukarimu. Na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa huruma kwa waja wake. Wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'd. Usikum thaniyan wa nafsi bitaqwallah, ninawahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, jambo la tano au sababu ya tano inayoleta rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ad-du'a, kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa jina lake miongoni mwa majina yake mazuri au sifa miongoni mwa sifa zake. Miongoni mwa sifa za Allah ni kuwa na huruma, na miongoni mwa majina yake ni Ar-Rahman. Na ndiyo maana Allah Subhanahu wa Ta'ala unaweza ukaona kwa kuwa na huruma kwa waja wake, na anawataka waja wake waombeane huruma, hata kwenye salamu ameiweka assalamu alaikum wa rahmatullah, amani ya Allah na rehma zake. Kila mmoja anamuombea mwenzake. Basi nawe pia jiombee mwenyewe, mwambie Allah Subhanahu wa Ta'ala, e Mwenyezi Mungu mwenye rehma, nihurumie mimi mja wako. Kama unaweza kwa Kiarabu sema ya Rahmanu irhamni. Kama huwezi sema kwa Kiswahili, Mwenyezi Mungu mwenye rehma nihurumie mimi mja wako. Ewe Mwenyezi Mungu, mimi nakuomba kwa huruma zako unisamehe mimi na unipe rehma zako unirehemu mimi. Sema haya, kithirisha kuomba hizi rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu zimekuja hata ndani ya Qur'an, Rabbana atina min ladunka rahma, Mwenyezi Mungu tupe kutoka kwako wewe nini? Rehma zako ewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tumuombe Allah rehma zake. Unapoomba muombe kabisa Allah na kuomba Mwenyezi Mungu kwa rehma zako unipe rehma zako. Rehma za Allah nyingi, unaweza ukazitaja nyingine, pengine nina maradhi, niondolee maradhi haya, nipe afya kwa rehma zako ya Allah, na mengineyo mengi tunaweza tukamuomba kwa Allah kwa kutaja au kwa kutumia jina lake miongoni mwa majina yake ambalo ni Ar-Rahman, na ni sifa yake Dhur-Rahma, Mwenyezi Mungu mwenye huruma. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa huruma zake atuhurumie, atubadilishie yale magumu yetu tulionayo yawe ni mepesi, yale matatizo tulionayo Allah atuondolee, kheri tulizonazo Allah atudumishie, yale matatizo Allah atuondolee. Mwenyezi Mungu tuletee kila lililokuwa la kheri kwenye maisha yetu na utuondolee kila lililokuwa la shari kwenye maisha yetu.